Maandalizi yaliyoandaliwa kuhusiana na hii Azam Festival mpaka sasa hivi mnaweza mkazungumza kwamba umefanikiwa kwa asilimia ngapi?
Almost 90% mpaka 95% tumefanikiwa. Kwa hiyo matarajio yetu yamekuwa makubwa na tumefanya vizuri.
Lengo kubwa la kuifanya hii Azam Festival ilikuwa ni kuengage na mashabiki.
Yes.
Mpango huu una mwendelezo kwa sababu kuengage na mashabiki sio jambo la muda mfupi.
Huu ni mwendelezo na utakuwa unaendelea kila mwanzo wa msimu. Kwa kila mwanzo wa msimu utakuwa namna hii, lakini mashabiki kuja hivi tu leo kwenye mechi moja isiishie hapa. Sasa sisi tumekwenda karibu na wao na wao waje karibu na sisi, kila mechi wao wanatupa support namna hii.
Kwa usajili ambao mmeufanya kwa kipindi cha msimu huu, nafikiri mmesharidhika kwa 100% na performance mlioiona katika mchezo huu wa kwanza.
Yes, haya ni matarajio yale, zile nafasi ambazo kocha alikuwa anazihitajia zifanyiwe kazi na mapendekezo yake yamefanyiwa kazi. Tumemletea wachezaji alikuwa anawahitaji.
Na huyu mchezaji ambaye ametambulishwa leo hii, unaweza ukatupa kidogo anatokea wapi labda?
Anatokea Cameroon na ni mchezaji wa timu ya taifa ya kikosi cha ndani cha Cameroon.
Amempa mkataba muda gani?
Mkataba miaka 2.
Rafiki na kutuma mpaka Ikulu, rafiki na kutuma kashukuru. Siku hizi hakuna janja janja kukwepa ushuru, ndiyo maana nchi yangu imeanza kuwa na nuru. Yeah, naitwa Kala Jeremiah, unaangalia Top Level TZ.